Huyu mama mdogo sijui ameenda wapi. Dakika 10 zilizopita alinipigia simu na kuniambia nije nyumbani kwake ili tuende kwa mjomba.
Tufanye subira. Kama alikupigia simu ili mwende kwa mjomba wako, sidhani kama atakuwa mbali na mazingira haya. Kikubwa tumsubiri.
Sawa. Uliniambia una taarifa za mjomba. Ni taarifa gani hizo?
Unaniharakisha. Hii inaonesha una shauku kubwa ya kutaka kujua habari za mjomba wako. Si nilikwambia tukionana na mama yako mdogo ndipo utakapoyajua hayo yote?
Sawa, nimekuelewa.
Kama umenielewa, basi tuendelee kusubiri. Neema, tumemsubiri muda mrefu mama yako mdogo, mpaka saizi hajarudi. Sasa maagizo yake na kuachia wewe. Ni kweli mjomba wako alikuwa chizi, mbaya zaidi amefariki.
Eh?
Familia nzima mnajua kaka yako Jogoo hapandi mtungi kwa mkewe, lakini akitoka nje hapo anafanya kazi vizuri. Hayo yote kayasababisha mjomba wako. Alikuwa anataka dawa ya utajiri, na masharti ya dawa hiyo, wewe na kaka yako mkutane kimwili.
Mjomba, unataka kuniambia umeshindwa kabisa kumsaidia kakaangu? Hivi unajua nachoka eh?
Neema, hivi mara ngapi nakwambia swala hili? Ni kitu gani hasa kinachokushinda kumwambia kaka nahitaji kulala na wewe, au kaka, ili wewe upone nahitajika nifanye mapenzi na wewe? Ni kitu gani hasa kinachokushinda?
Sasa mjomba, yule ni kaka yangu, mama yake yeye ndo mamangu mimi, baba yake yeye ndo babangu mimi. Nawezaje kufanya hivyo sasa?
Wewe kama umeshindwa kuifanya hili, naomba ukome kuniletea habari zako hapa. Kokorochi. Takutukana mimi.
Aliposhindwa masharti hayo, ndo hicho kilichomtokea. Kwa sasa kaka yako anaweza kushiriki vizuri tendo la ndoa na mke wake. Mwili wa marehemu hautazikwa mpaka familia mkusanyike. Hivyo atakaporudi mama yako mdogo, mwachie maagizo hayo kwamba hawatazika mpaka yeye awepo. Sasa mimi ngoja niende.
Hivi unajua jinsi gani ninavyokupenda? Yaani nakupenda mpaka nakupendelea. Alafu unajua yule mke wangu mimi ananikera sana. Yaani ananiuzi kupita kiasi. Alafu kwanza sio vitu vyangu. Mimi vitu vyangu kama wewe, toto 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 la kwenye video. Eh?
Haya maneno naongea hapa tu kwa sababu tuko wawili. Lakini mimi najua kabisa kwamba unampenda sana mke wako kuliko mimi. Lakini mke wako simpendi, unajua simpendi. Hivi kwa nini usimwache tu?
Mimi najua kama umpendi mke wangu. Lakini hivyo vitu ni vitu vya kupita tu. Mimi yule Suni nampa talaka.
Wewe wewe kunifanyia hivi mimi? Mungu wangu. Kwani mimi nimekosea nini? Nimekukosea nini wewe? Wewe si ndio ulinishauri mimi nimpende mume wangu?
Yaani shoga yangu, sasa hivi mume wangu simuelewi kabisa yani.
Usichomuelewa kitu gani?
Baba Tariki kabadilika. Unajua kabadilika? Kwanza anipi muda mimi kama mkewe. Hanijali. Sawa. Mi pia kuna muda namuhitaji, kuna muda namuhitaji kama mume wangu. Lakini hata nikimuuliza maswali anavyonijibu, sawa. Ndio. Yaani kabadilika kweli mpaka nahisi sijui ananichiti.
Shogangu, huo wivu sasa. Na kwa nini ukae mwanaume uanze kumfikiria hivyo? Elewa kwamba yule ana majukumu makubwa kuliko wewe. Si unanielewa? Akuwaze wewe, amwaze mtoto pia. Ajiwaze yeye mwenyewe. Ubize wake yeye ni kwamba anawatafutia nyinyi. Hiyo kukuchiti na kuchiti kitu gani? Acha kumfikiria hivyo. Kwa unaelekea kushindwa katika mapenzi yako, si ndio? Mwisho wa siku utakuja kusema mama, mimi nataka talaka.
Hapana. Mimi wala sijashindwa. Lakini pia najua kama ana majukumu. Ila kuna muda mimi nahitaji nafasi kama mwanamke. Na majukumu yake yasifanye mimi kukosa nafasi na mimi. Mimi naumia.
Najua unaumia. Lakini fikiria ya kwamba na yeye binadamu. Hebu fikiria muda wote yuko kazini. Nyinyi mko nyumbani na relax tu. Mnasubiria mleteo mle. Yeye yuko kazini anawapambania nyinyi. Alafu wewe huyo unakuja kumfikiria vibaya. Sasa mawazo yako wewe ndio anaenda kumkoroga yeye kule.
Hivyo unavyomfikiria vibaya, kama alikuwa na nia ya kupata kazi, hatopata kazi. Kama alikuwa na nia ya kupata chochote huko kitu, hatopata chochote. Sio, unanielewa? Ukikunja hivi, mumeo hafanikiwi chochote. Sasa mimi ninachokiomba, uendelee kumpenda mume wako, endelea kuwa na amani naye kama zamani. Utaona maisha yananyoka vizuri. Hayo mengine usiyape nafasi rafiki yangu. Achana nayo.
Wewe naye unavyomtetea wewe shemeji yako sasa. Jamani.
Haikutosha. Ulinishauri pia nidai talaka kwa mume wangu. Nimekufanyia baya gani mimi? Ah? Mbona nilikuwa nakupenda. Nilikuwa nakuthamini kama ndugu yangu. Kila kitu nilikupa mimi wewe.
Shoga yangu vipi? Mbona umenyong'onyea sana?
Yaani shoga yangu wewe acha tu. Yaani kwa siku ya leo maisha yangu ni magumu magumu hatari. Yaani hapa nilipo ninadaiwa hela ya vikoba na nikijiuliza hela ya kula nitapata wapi? Sina shilingi 10. Na ndio maana nimeona bora nije kwako unisaidie chochote ulichokuwa nacho.
Kwanza pole. Maana mama umenyong'onyea. Mwenyewe unasema umechoka, yani hujachoka umechokeana. Alafu shoga yangu, unajua maisha yangu mimi. Kula kwangu tu baba Tariki atoke huko, apatachokipata ndo mimi niingize mdomoni. Lakini pia kijaribika kitu, na hela ya watu humu ndani nitakupatia, lakini sasa unirudishie mama, chonde chonde.
Kwanza asante. Yaani natoa asante kabla hata kuipokea hiyo hela. Na kuhusu kurudisha, shoga yangu usijali. Mimi nitakurejeshea tu. Si unanijua lakini.
Nakujua lakini nasisitiza. Kwa sababu mama cha mtu mavi ukikiona kiteme mate. Upo.
Kwa leo ndio imekuwa hayo.
Amna, nakwambia tu ili uwahi kuirejesha hela ya watu. Si unajua tena shogangu, mimi kwako lako langu, langu lako. Vitu vidogo kama hivyo hivi tu. Ngoja nikakuchukulie bana.
Haya bwana.
Okay. Nashukuru. Nashukuru. Nimemfumania tena kaka yako.
Sawa. Huyo mumeo kwa sasa amepona na atakuwa na uwezo mzuri wa kushiriki tendo na wewe. Kwa taarifa nilizokuwa nazo sasa hivi, mjomba amefariki.
Eh?
Kwa hiyo mchukue mumeo hapo alipo, mrudi nyumbani na mkajiandae kwa ajili ya kwenda msibani.